Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Tuanzie na kule Tunisia na tuungane na Ali Shabani Kamwe, huyu ni afisa habari wa Young Africans kutujalia yale ya huko.
Kikosi cha Young Africans kimetua salama kwenye ardhi hii, na moja kwa moja kutoka pale uwanja wa ndege tumekuja kwenye hoteli ya hadhi nyota 5 Golden Tulip Kasrek. Hii ni miongoni mwa hoteli kubwa kabisa hapa kwenye mji wa Tunis, na kuweka rekodi sawa tu, hii ndio hoteli ambayo Young Africans tulifikia mara ya mwisho wakati tukicheza mchezo wetu na Club Africain. Kwa hiyo tumerudi nyumbani, tumerudi kwenye hoteli ambayo ilitupokea vizuri, tukaenda kuwapa furaha wananchi. Tumerudi kwenye ardhi ambayo tuliondoka tukiwa wababe, tuliondoka tukiwa tumeishtua na kuitikisa Afrika. Young Africans imeingia hapa, na tumeingia hapa Watunisia wote ambao kwa hapa mjini, mashabiki wa Esperance de Tunis wamenyosheana vidole. Wanaume hao kutoka Tanzania wamewasili. Hawa ndio ambao walinyamazisha Tunis mara ya mwisho, na tumerudi tena hapa kwa ajili ya kuifanya hiyo kazi. Hali ya kikosi iko safi kabisa, hakuna mchezaji yote ambaye amepata shida, wako full nondo na wako tayari kwa ajili ya kazi ambayo wananchi wamewatuma kuja kuifanya hapa Tunisia.
Naam. Hali ya hewa ikoje Ali, na labda program za mazoezi zikoje baada ya kukanyaga katika ardhi ya Tunisia?
Hali ya hewa hapa Mkule ni baridi kweli kweli, ni nyuzi joto 10 inasoma sasa hivi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa mtu ambaye ametoka Tanzania kubadilisha haraka hali ya hewa hadi nyuzi joto 10 kutoka Tanzania ambako ni 30, utaweza kuona hali ya hewa ilivyokuwa baridi kweli kweli. Lakini nashukuru Mungu tuna makoti mazito kweli kweli hapa ambayo kila mchezaji, kila staff ambaye amekuja ameyavaa na hakuna shida yoyote ya hali ambayo unaipata kwa sasa hivi. Na hii ndio moja ya sababu ambayo ilifanya uongozi wa Young Africans kuja kuweka kambi mapema. Hizi siku mbili za tatu za training walizopata hapa, moja katika faida ni wachezaji kuanza kuadapt mabadiliko ya hali ya hewa kabla ya kufikia siku ya mchezo. Kwa hiyo naamini tupo kwenye hali nzuri na tutakwenda kufanya vizuri.
Bana, sasa kikosi kipo tayari, kimefika salama salmini. Usikia hapo mpaka tumetajiwa hoteli waliofika kwamba ni 5 star hotel na hadhi ya kimataifa. Kwa hivyo utulivu ni mkubwa kabisa, wapo katika ile hali ya kuzoea mazingira mpaka siku ambapo mchezo utapigwa, na bila shaka ni tarehe 12 ambayo itakuwa ni Jumapili.
Yes. Jumapili.
Itakuwa ni Jumapili. Kwa hivyo muda upo wa kutosha kuendelea kujipasha, kufanya mazoezi na kwenda kukabiliana na wapinzani wao katika mchezo wa kwanza, mchezo muhimu kabisa. Siku zote mara mchezo wa kwanza ni muhimu, asikwambie mtu.
Sana. Yeah.
Of course kuna mara nyingi huwa inatokea mara kadhaa, sio mara nyingi, unaweza ukaanza vibaya alafu kamaliza vizuri, lakini kuanza vizuri ni njema zaidi bila shaka.
Vizuri. Yeah, kwa sababu ukifanikiwa kupata pointi yoyote ugenini kwenye mchezo wa kwanza inakupa morali kwenye mchezo wa pili ambao utakuwa ni wa nyumbani. Na kwenye michezo miwili ya kwanza ukikusanya alama 4, tunasema unakuwa na mpaka 50% ya kuqualify kutoka kwenye hiyo group. Kwa hiyo ni muhimu kwa wao kupata pointi yoyote positive kutoka kwenye huo mchezo.
Yeah.
It's either wakatoa sare au wakashinda. Kwa hiyo ambacho kitawezekana kwa kati ya hivyo viwili itakuwa ni nzuri zaidi. Na ukishinda inakuweka kwenye nafasi nzuri zaidi, kwa maana kwamba uko kwenye possibility ya kupata pointi 6. Lakini pia maana yake hata ukipoteza mchezo wa pili bado unakuwa uko kwenye zile top 2 za juu, kwa sababu unakuwa na pointi 3.
Yeah.
Hakuna watu watatu wanaweza kashinda mechi mbili mbili kwenye mechi ya pili ya group. Lazima kuna wawili ndio ambao watakuwa wameshinda mbili, au mmoja sana sana atakuwa ameshinda mbili na wengine wawili ambao wameshinda moja moja, mnagawana kwa mtindo huo. Kwa hiyo ni muhimu kupata point yoyote ambayo positive kwenye mchezo wa kwanza, hususan kama wanaanzia ugenini.
Yes, umetaja ugenini hapo. Kiafrika Afrika bado tunaendelea kuwa na hofu kubwa sana unapocheza ugenini. Yaani bado mazingira hayajabadilika tangu miaka hiyo mpaka sasa. Hatua moja kabla ya kufika kwenye hatua ya makundi ni eneo ambalo unatakiwa kwenda kwa tahadhari kubwa, unatakiwa kwenda kwa uangalifu, unatakiwa kwenda umekamilika, na unatakiwa utreat tofauti sana mchezo wa ugenini kuliko ule wa nyumbani, kwa sababu tayari nafikiri hili lipo kichwani Amangile bado limebaki kuwa kichwani, ni mentality kwamba nyumbani na nafasi kubwa ya kushinda kwa sababu mazingira ni rafiki na yananiruhusu kufanya hivyo.
Yes. Na sijui kwa nini.
Tunaweza kutoka hapa.
Maybe inawezekana kwa sababu si mchezo wa mpira wa miguu bana.
Kwa sababu gani nasema inaweza pia ikawa ni ngumu kutoka hapo? Kwa sababu bado inaaminika mwenyeji huwa anatengeneza mazingira magumu kwa mgeni. Sijui umeelewa. Tumetoka kwenye fitna na kuwepo, yaani basi tu haitakuwa smooth.
Yani
Utakutana na vizingiti kuanzia siku unafika na mpaka hivi. Lakini kwa walioendelea hakuna hayo mambo, mnakutana uwanjani mnamalizana.
tushindane ubabe pale pale uwanjani.
Tushindana uwezo pale pale uwanjani.
Yes. I don't know, sijui kwa nini na ndo maana sio kwamba timu haishindi ugenini, na ndo maana timu kushinda ugenini inakuwaga nadra sana, mara moja moja sana, yani mtu anashinda ugenini, sio yani inakuwa ni endelevu, yani kwamba ni tofauti na mtu akiwa nyumbani.
Ni kuto kujiamini uwanjani.
Nyumbani mtu kushinda inakuwa ni kama yani kitu cha kawaida mtu kushinda nyumbani, lakini ukiona mtu kaenda kushinda ugenini, yani kuna watu wanashtuka, hii ameshinda ugenini. Kwa hiyo inakuwa kama ni ajabu, na wakati haipaswi yani kuwa hivyo. Inapaswa watu washindane uwanjani, kimbinu, kiufundi, kimwili, kiakili, tushindane pale uwanjani. Lakini kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea, of course, yani kuna muda mwingine kuyathibitisha na kuona kosa hiyo nguvu kwamba unayathibitisha vipi, umeona hayo mambo ya fitina vipi. Of course kuna mengine wanaonaga vurugu tu zinatokea, lakini sijui yani kwa nini nafikiri ni hayo maandalizi ambayo wanasema mtu nyumbani jinsi anavyojiandaa na hizo ambazo wanasema fitina ambazo mi bado sijaweza kuzithibitisha, ila tu mtu akikwambia wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, huwezi kufumbia macho.
Yeah.
Yani haiwezekani watu watano, sita, saba wote wawe machizi hao wanakwambia eti kuna fitina zinafanyika alafu eti huo bado unagoma. Yes, hujathibitisha, lakini huwezi ukaambia sio kweli pia, inabidi wewe usadiki tu, ubaki hivyo hivyo.
Mbisha wengi
Unaambiwa mbishia wengi wewe.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi tu usadiki tu, lakini maoni yako inabidi yabaki uwanjani kwa kile unachokiona. So itakuja kubadilika baadaye, sijui, kwa sababu hii ni bara zima la Afrika. Yani Afrika hapa kumfunga mtu yani ugenini, yani unakuwa unaonekana wewe shujaa kweli kweli. Na hata ya matimu makubwa makubwa mengine, Al Ahly, Wydad, sijui Mamelodi, unaona wakienda ugenini yani inabidi kwanza wenyewe pia wamejiandaa kwanza nje ya uwanja hapo ugenini, and then wanaenda kumalizana na vitu vingine tena tena, unaweza kukutana wenyewe kwa wenyewe jinsi inavyokuwa. Kwa it's tough, lakini una chance ya kushinda home and then ugenini ikitokea kwamba umeweza kukabiliana nao nje ya uwanja ukafanikiwa ndani ya uwanja, well done.
Mi kuna kitu ambacho nakipenda sahi kwa timu zetu.
Yeah.
Nadhani labda ni kwa sababu experience inawabeba Simba na Yanga, lakini pia na Azam. Kuna kitu ambacho wamekuwa kikifanya hata wakienda ugenini. Kuna zile fitna ambazo wamekuwa wakifanyiwa. Kwa asilimia kubwa sana siku hizi wanajitahidi kuzihendo. Nadhani hilo labda
Mimi tatizo siwezi kudhibiti, tatizo sina uhakika kama zipo.
Jobu, hebu nisaidie hapa.
Yaani tukizima mic nitakwambia
Angalau yale tulikuwa tuna
anazijua.
nazisikia.
okay.
Lakini nikisema wanafanyiwa fitina au wao wakiwa hapo wanafanya fitina, watajiambia mje zithibitishe hizo.
Lakini tu
Umewahi kuziona hizo fitina tunazifanya?
Joji Ambangile, zile zilikuwa zikifanywa tunasikia kabisa na wanaziripoti. Unaona kuna kipindi Simba walikuwa wamesafiri, tuliona hadi viongozi wao walizuiliwa kuingia ndani ya uwanja. Zile zilikuwa zinaripotiwa live moja kwa moja.
Of course ndio nasema zile ambazo huwa zinaonekana zile naweza nikazisema bwana nimeona zile pale. And then sasa nisikilize sasa.
Sasa hizo ambazo unknown mimi sizijui.
Na hizo ambazo unaziona siwezi moja kwa moja nikasema wamefanyiwa na klabu husika, kwa sababu pale sijamuona kiongozi wa klabu husika.
Yaani maana yangu ni hivi kwamba angalau hayo matukio tunaona kama yamepungua fulani, labda ni kwa sababu ya experience ya vilabu vyetu katika hii michuano.
Yes, ndio maana nasemaje kwa hayo matukio Mwanaidi huwa ndio maana unaweza ukaweka kwenye pande mbili. Pande ya kwanza ambayo hayathibitiki, kwa sababu hata hao viongozi kwa mfano wa Simba ambao kilichowatokea kule ugenini watasema tumefanyiwa hivi hivi na hivi.
Sure.
Kwa bahati mbaya anaweza akatokea hiyo timu husika walioenda kucheza nao kumwambia kuna kiongozi mmoja hata wetu pale. Hapana. Sisi kwa hiyo yote direct ambayo mmeona documents au vipi au polisi ambayo tumemwagiza kaja akasema kiongozi wa timu fulani ameniambia niwafanyie hivi. Hapana. Kwa hali ya kawaida utakosa ile uthibitisho. Lakini unajua kabisa, yani unatengeneza tu picha, unajua haiwezekani kuwa ajali. Yani haiwezekani wale wafanywe vile. Yani unajua kabisa wale hawajaenda kucheza na timu ya taifa ile nchi. Kuna klabu ambayo wameenda kucheza nayo.
Sure.
Kwa hiyo utatengeneza tu hiyo nadharia yako kichwani, lakini uwezo ukaa hapa mimi ukathibitisha. Ni kama vile Simba waliwahi pia kushutumiwa hivyo hivyo. And then nao viongozi watakuja watakwambia wapi umemuona kiongozi wetu ambaye afanya hivyo, ama ushahidi ama chochote. Utakosa ule uthibitisho. Ila tu unajua tu ile timu iliyokuja huko haijaja kucheza na Taifa Stars. Unajua tumekuja kucheza na nani na kwa nini tu yani hiyo coincidence itokee wafanywe kitu. Kwa hiyo Ule uthibitisho ambao mimi nitakalo kwenye mic na kusema hawa wanafanya, hawa wanafanya, hawa wanafanya. I can't, kwa sababu nitabidi prove.
Ila tukizima mic
Sijui.
Kutoka YouTube, Leonard Mwakielu asema Magile, hebu usiogope bwana, baadhi ya mambo be free bwana, you are the best. Anaandika hivyo, anakupa moyo, hebu funguka, usiogope.
Ambangile ongea au mpe kijiti Joji Jobu.
Maisara Mohamed anakuuliza Mwanaidi, Simba imekujaje wakati tunaongelea Yanga?
Jamani, ndio maana nilitaja pale mwanzoni nikasema hivi vilabu vyetu ambavyo vina experience na haya michuano, nikaitaja Yanga, Simba na hata Azam. Kwa hiyo Maisara my friend, Maisara my friend, ni timu zote ambazo zina experience ya kucheza michuano ya kimataifa mara kwa mara ndio ambazo nimezigusia hapo.
Wewe saa hizi watu wana hasira. Kuwa makini.